Tunamshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kuzungumza na Watanzania wenzetu katika siku hii ya leo, tarehe 16 mwezi huu wa 10 na tarehe 20. Siku zote hizi tumezitenga kwa ajili ya kuombea taifa letu. Tutakuwa na kongamano kubwa la viongozi wa dini, maaskofu wakuu mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania. Tutakuwa tuna ibada, tutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa letu. Lakini pia tutakuwa na maaskofu wakuu wa dini nguri kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga, kutoka Kigoma, kutoka Bukoba, kutoka Dodoma, kutoka Morogoro, kutoka Mbeya, kutoka Arusha, kutoka Tanga, kutoka hapa Kilimanjaro, Babati, mikoa yote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tumefanikiwa kumwalika kiongozi mwenzetu kutoka katika kamati ya amani, watatoka maaskofu kutoka Zanzibar, watatujoini hapa. Tumeona tutoe wito kuwaita viongozi mbalimbali wote kwamba tuliombea taifa letu kabla halijaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na kabla haijaingia uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mwenyezi Mungu atupe viongozi bora, viongozi mahususi, viongozi wazalendo wenye moyo safi, tabia nzuri, wasiokuwa na malengo binafsi. Wakishachaguliwa, tukiwa tumeshawaombea sasa, kabla hawajachaguliwa na wananchi, wakichaguliwa basi kila mtu awe na matumaini kwa Mungu kwamba hawa watu ndio tuliowaomba kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumejumuisha viongozi mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania na wote wamesha confirm idadi ya watu watakao kuwepo waliokwisha kujiandikisha tayari hawapungui chini ya 15,000 watakao kuwepo, na viongozi wakubwa watakao kuwepo wa vyama na serikali watakuwepo kwenye kongamano hili, na hata mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo atakuwepo, ambaye ni waziri, tutakuwa pamoja naye. Tulikuwa tunaongea naye jana, ameconfirm akaniambia, Bishop, na mimi nitakuwepo hapo kama mwenyeji wao. Tunawaomba ndugu zangu, wale wote wenye mapenzi mema na amani katika taifa letu, wanaohitaji kuombewa kwa ajili ya uchaguzi, kwa sababu mada kubwa kipindi hicho itakuwa ni kusisitiza amani zaidi, lakini pia na kumwomba Mwenyezi Mungu viongozi wote wa siasa, vyama vyote kwa ujumla wenu, watakaohitaji kuombewa, tutawaomba watume majina yao kwa namba zifuatazo. Watakaohitaji kuombewa kwa vyama mbalimbali watume majina yao kwa namba zifuatazo, ili wawasilishe mapema majina yao, sisi tuwaombee, kuliko kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ukishindwa huko afu anze kulalamika, nimekatwa jina, nimekatwa. Umekatwa na nani? Hauwezi kukatwa jina lako kisha liweka mikononi mwa Mungu. Kama kweli wewe unahitaji Mwenyezi Mungu ahusike katika uchaguzi, katika kazi zako, katika kampeni za siasa, Mwenyezi Mungu ahusike zaidi, utatuma jina lako kwa namba zifuatazo ambazo nitazitaja hapa mbele: 0657 0657 000 888. Tutaombea viongozi kuanzia wenye viti, madiwani na wabunge. Hiyo ndio siku tumetenga rasmi, tarehe 16 hadi tarehe 20. Kwa hiyo tutakuwa na mzigo wa kuombea taifa letu tarehe 16 na tarehe 20. Hizi siku zingine tutakuwa tunafanya maombi ya kuliombea taifa na semina za neno la Mungu na kuhamasishana kupendana na kudumisha umoja wetu katika taifa letu. Mungu akubariki, nikutakie mahudhurio mema na nikutakie ukaribisho mwema usio na ubaguzi wa dini yoyote. Tutakuombea uwe na mahitaji yako mbalimbali, tutakuombea uwe na mguso wa maumivu mbalimbali, tutakuombea. Nimekuambia watu kutoka Kenya wamesha confirm, lakini kuna nchi nyingine pia nimesahau, kutoka Malawi, no, Zambia Wamesha konfamu watafika, ni watumishi wa Mungu kuungana nasi kuliombea taifa letu. Toe wito kwa ajili ya kipindi hiki sasa. Tunaposema tunahitaji kiongozi bora, tunahitaji kupiga kura, tunahitaji kujiandikisha. Tusije tukalalamika na kunungunika kwamba amepita mtu ambaye hatukumpenda na hatukumuhitaji wakati hujamchagua. Jiandikishe alafu ukampigie kura unaomhitaji. Shida ya Watanzania wenzangu wamekuwa ni wabishi na walalamishi kwamba huyu hajapita, hajachaguliwa, wakati wewe mwenyewe hujajiandikisha na hujamchagua. Huwezi kumchagua kiongozi kama hujajiandikisha. Upate kadi ya kupiga kura and then ndio ukampigie kura yule unayemtaka. Huo ndio wito kwa Watanzania wenzangu wa dini zote kwamba tukajiandikishe ili tuwapigie kura wale viongozi wetu tunaowataka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu mnaoshuhudia media hizi na wale ambao tuko hapa waandishi wa habari pamoja na jamii inayotutazama, tuko katika jambo zuri sana, jambo la kuiombea nchi amani, hususan suala la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaokuja hivi karibuni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingie katika uchaguzi huo kwa amani na salama, na uchaguzi huo uende kwa salama na amani, lakini pia wale watakaochaguliwa wawe tayari kwa ajili ya kuhudumia jamii na kuwahudumia wanajamii ambao wanaishi katika mitaa yao. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajalie kila la kheri katika uchaguzi mkuu pia utakaokuja. Kwa hiyo hili ni kongamano linalotengenezwa kwa ajili ya kuombea nchi amani, hususan serikali za mitaa, uchaguzi uende kwa salama na amani, lakini pia uchaguzi utakaokuja kufanyika wa nchi nzima kwa ajili ya kuwatafuta wabunge na marais na rais na wengineo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri, amani na salama. Watakaopatikana kama viongozi wetu basi waende nasi vizuri, watufanyie kazi inavyotakiwa na kama Mungu anavyotaka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamii inavyotaka. Hayo ndio ambayo yametufanya sisi tukawa tuko hapa. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Bendera kwa hili alilofanya, jambo la kijamii. Hili jambo la kijamii kwa kweli. Tumshukuru sana yeye na tumuombea sana Mwenyezi Mungu yeye pamoja na wale waliopata mawazo ya kufanya jambo kama hili, na kongamano ambalo linalokuja mbele hapo pia liwe nalo la amani sana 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 sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kupitia kongamano hili la maombi la siku hizi mbili zilizotangazwa hapa, tarehe 16 na tarehe 20 mwezi huu wa 10, sisi kama viongozi wa dini kwa madhehebu yetu yote, katika Biblia Injili ya Mathayo mtakatifu mlango wa 18 na ule mstari wa 19, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe amesema, ninawaambia kweli, wawili wakipatana duniani, anaelewa, wawili wenu wakipatana duniani kwa jambo lolote, wakimuomba Mungu, Mungu atawapa. Na haswa na sisi kama viongozi wa dini tutumie nafasi hii kuwahamasisha, kuwasihi wa Tanzania. Na huu si wakati wa kuangalia dhehebu, huu si wakati wa kuangalia tofauti zozote za kisiasa. Huu ni wakati wa kupatana, huu ni wakati wa kushikamana, ili tulitakie taifa letu mema, ili tulitakie taifa letu amani, ili Tanzania iendelee kubaki kuwa nchi ya amani, liendelee kuwa taifa la makimbilio. Hata katika ibada zetu tumwabudu Mungu kwa uhuru, hata katika siasa zetu tufanye siasa zetu kwa uhuru, kwa upendo, kwa furaha, kwa sababu tumewapata viongozi waliochaguliwa na Bwana. Tumewapata viongozi ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya taifa letu. Waimbaji ambao watakuwepo katika kongamano hili muhimu, na yuko ndugu yetu Bella Komba Naye pia atashiriki katika kongamano hili. Yuko Upendo Nkone, tunamuelewa, ni mtumishi mzuri sana katika taifa hili. Yuko Emma Omonge kutoka Nairobi. Mtu anatoka Nairobi kwa ajili ya kuja kushiriki nasi katika kongamano hili la maombi, naye katika kuimba anashirikiana nasi ili kufikia vile viwango tunavyovitamani. Iko Neema Gospel, hii ni kwaya kubwa, ni maarufu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi yetu ya Tanzania, na ni watumishi wazuri. Na yuko Obi Olfa Obadia ambaye naye pia amealikwa na atashiriki katika kongamano hili. Kuna VVC Tanzania Voice of Victory Choir watakuwepo pia katika kongamano hili kutoka Moravian. Angalia namna gani muunganiko wa kimadhehebu tunavyokuja pamoja kwa ajili ya jambo hili. Na iko kwaya hii ya Ufunuo Kwaya ambayo tunaielewa na ni wenyeji wetu hawa na Mungu anawatumia. Lakini yuko Nicole Ngambo naye pia kutoka Kongo, huyu hata jina lenyewe linaonyesha la kule Kongo, naye pia amekubali kuwepo pamoja nasi. Kwa hiyo kupitia waimbaji hawa inadhihirisha, inaonyesha sura ya kongamano hili lilivyo. Hawa ni waimbaji tu, lakini wako watu maarufu na mashuhuri katika ulimwengu huu watakuwa pamoja nasi katika kongamano hili.
Bwana Yesu asifiwe sana wa Tanzania na msiokuwa Tanzania. Shalom shalom. Lakini pia nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jibu lake kazi iweze kuendelea. Naitwa Bishop Dr. Peter Rashidi Sharifu Abubakari. Mimi ni askofu mwanzilishi wa makanisa ya City of Glory Church International Tanzania. Lakini pia ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa taasisi ya maombi ya kuombea rais wa nchi na usaidizi wake, kwa ufupi inaitwa TAKULAWA. Awali ya yote ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo amekusudia kuyafanya. Lakini pia nimpongeze sana Bishop Daktari Paul Bendera, kila ambacho Mungu amesema naye kufanya kongamano kubwa kwa ajili ya kuombea taifa la Tanzania. Na kanisa la Ufunuo Tanzania limeandaa zoezi hili. Namuelewa sana Bishop Daktari Paul Bendera, anachokizungumza anakimaanisha. Watatokea watu wa kila mkoa na walio nje ya nchi ya Tanzania. Lengo ni nini? Kuliombea taifa la Tanzania. Ndio maana sisi wa Tanzania slogan yetu tunasema ni kisiwa cha amani. Yaani kizazi hiki ama tunasema new generation, watakushangaa sana kama unaanza udini, watakushangaa sana. Sisi tumekuwa kitu kimoja, tunamwambia Mwenyezi Mungu aweze kututia nguvu na kutuwezesha. Kongamano hili litakuwa tarehe 16 na 20 hapa Bonyokwa Kimara. Kwa sababu hiyo kwamba Watanzania wote mnakaribishwa. Na mimi nikiwa mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa taasisi ya maombi ya kumwombea rais wa nchi na usaidizi wake, au unaweza kaniita DGF, Director General and Founder. Na mimi natoa agizo kwa viongozi wote mnaonisikiliza, kwa sababu taasisi hii imejikita kama mikoa 24. Wherever you are, mnakaribishwa sana kuhudhuria maombi haya. Tunahitaji kwamba taifa letu liweze kuimarishwa, kusema ombi ni ufunguo wa kila kitu. Naposoma Biblia kitabu cha John chapter 14:14, Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 14 imeandikwa kwamba lolote mkiniomba kwa jina langu nitafanya. Tunaomba kwa jina lake Yesu ili viongozi tupate. Tutaombea uchaguzi mdogo na pia tutaombea na uchaguzi wa mwaka kesho. Kwa sababu hiyo niombe sana, yani Tanzania tunajivunia kusema kuwa na amani, lakini pia ni wapongeze waandishi wa habari ambao kwamba tumewaita ili kwamba kuhakikisha kwamba swala hili kwamba tumemaanisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.